Kuoa au kuolewa muwe mnauliza. Familia nyingine jamani zina roho mbaya. Yaani familia nzima ina roho mbaya, hakuna mwenye roho nzuri hata mtu mmoja. Wajinga wote wamezeeka na ujinga wao. Kwa sababu gani? Mnasubiria mtoto basi awe na mimba ndogo ndio mwanze kumwekea vikao. Mnasubiria tumbo hili kikubwa, tumbo limeshuka, anazaa kesho kesho kutwa. Maneno hata mlikuwatoa hayaeleweki na mtoto wa watu. Mnamchukia, mnamchukia mpaka mnamchukia tena. Huo ndo uchawi wenyewe. Huo ndo uchawi. Mchawi sio mpaka ukutwe uko uchi au umevaa kaniki. Huo nao ni uchawi. Mmezeka wote wajinga humo ndani, mmezeka na ujinga wenu. Hakuna hata mmoja anasema jamani, huyu mtoto wa watu tusubirie kwanza azae. Hakuna. Wote mmekaa na kwambia mumpendi mtoto wa watu, mumtaki mtoto wa watu. Angefanywa mtoto wenu nyewe mngesikia raha. Au mnataka kumtoa kikoa, mnataka mumle nyama. Tabia mbaya tu. Mtu akiwaona kama watu kumbe sio watu, vijitu. Waangalie visura vyao kama vichuguu. Tokeni hapo na roho yenu mbaya. Na afya atakufa kwa ahadi na atakufa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu akipenda. Sio kwa ajili yenu nyie. Wapumbavu.